Mashabiki wa Simba, bwana, mambo vipi?
Hapana, safi.
Bwana, tuambie wewe kufika hapa katika uwanja huu mapema kabisa, labda nini kinakushawishi kuja kuiangalia klabu yako?
Kinachonishawishi mimi kuja kuiangalia Simba Sport Club ni ubora ambao wameendelea kufanya wachezaji wetu na viongozi walichokifanya kuleta wachezaji wenye ubora wa kiwango kikubwa kama Debora, Ahoua, Mona, Ateba. Kwa hiyo wanavyocheza mechi zote hizi nane walizocheza Simba, kwa kweli wamecheza kwa kiwango kikubwa sana. Na kuanzia jana mimi hata sijalala na waza jinsi gani leo tunampiga Mashujaa. Na hivi pale nikiangalia wana mapengo mawili, wana beki wao na Mzize wako timu ya taifa. Kwa hiyo pale kuna mapengo mawili. Namuonea huruma sana Mashujaa.
Mzize yupi huyo?
Wana beki wao na Christian Nziga. Ya Ame. Ya wote.
Kwa hiyo ubora wa Simba ni kufurahia Mashujaa kutokuwa na baadhi ya wachezaji, kwa maana kwamba wangekuwepo basi ingekuwa ni tishio kwa namna moja ama nyingine.
Wangekuwepo hao watu wawili wangetupunguzia wingi wa magoli.
Kwa hiyo baada ya kutokuwepo magoli yanapungua, yanaongezeka, yanakuwa mangapi?
Yaani naamini leo tunawapiga 4.
Wafungaji?
Mfungaji pale yupo Ahoua, yupo Ateba, yupo hata nani Kibu Dennis. Ahoua anapiga mawili, Kibu Dennis moja, Ateba anapiga moja.
Ni mchezaji gani ambaye kwa leo unatamani sana kumuona, kama sio mmoja basi wawili?
Debora Fernandez na Spider Kamara.
Tumzungumzie huyo Kamara, unamwona ni kipa wa namna gani, wa viwango gani?
Yule kipa ni kipa wa viwango vikubwa sana. Uwezo wake wa kudaka, namna anavyopanga safu yake ya ulinzi, anavyoongea na wachezaji wake, ana uwezo mkubwa sana sana sana. Simfananishi na kipa yoyote hapa Tanzania.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao wamekuja kuisupport Mashujaa. Tunao hapa wamekuja kuisupport Mashujaa. Unawaambia nini?
Anachoambia tu kwamba wachezaji walionao ni wachezaji ambao wanamaliza muda wao. Kwa hiyo furaha yao ni mzunguko huu wa kwanza, wa pili ni
Waambie sasa labda Yanga, yani anza kabisa na ninachoambia Yanga, jiamini au uzi uliovaa haukuaminishi.
Najiamini. Ninachoambia Yanga kwamba wachezaji wao wako wanamaliza muda wao. Ndio maana unaona hata ushindi wanaopata sasa hivi ni wa goli moja. Kwa hiyo pale huu mzunguko wa kwanza tu ukiisha, ile timu inaanza kupoteza mechi za kutosha. Kwa hiyo.